Kennedy Onyango ni mtoto watu wangu watatu. Kwa familia yangu, Kennedy Onyango alikuwa active, alikuwa maisha yangu, ndoto yangu na kila kitu yangu. Nasema hivyo kwa sababu hapa niko mbele ya wakwani. Hata mkienda kuomba, mniombee, niko na watoto wawili wako na sickle cell anemia. So nabambana na hali ngumu kwa maisha yangu. Without Kennedy Onyango ndiye alikuwa hope yangu, maisha yangu, kila kitu yangu. Siku yenye Kennedy Onyango aliuawa, alikuwa amechora msikiti. Akiniambia, mama, narudi kumaliza hii msikiti, imebaki mlango. Hii msikiti ndio italipa hii nyumba hii mwezi, usijali. Nitapea wale wanashiriki kwa hiyo dini na hii nyumba italipwa. Si nilifurahi kama mzazi. Kama mtoto wa 12 years anakuambia hivyo, hii ahadi nilifurahi sana. Kwa shule yao wako watoto wengi, lakini alichora akawa number 1. Akachukuliwa wakapeleka hizo makaratasi before apate result, ndio huyo alipoteza maisha yake. Mimi nashukuru sana Mungu kwa nguvu amenipea. Kama sio yeye ningekufa hiyo hiyo siku. Lakini kwa neema yake na nguvu yake bado nipo. Lakini hapa niko church, naomba wakwani, mkiomba mtuombee sisi kama wazazi. Tunapitia hali ngumu. Hapa kama sio Mungu na hata sisi sio watu. Kama watoto wetu wanachukuliwa kama kuku, mayai ya kuku, sisi tutakuwa nini basi hapa Kenya? Hatuna viongozi. Imebaki ni Mungu na ni Mungu peke yake ndio kiongozi yetu. Mzidi mkituombee. Wamama tunapitia uchungu. Kennedy Onyango alikuwa tumaini yangu. Lakini kwa sasa Mungu atabaki kuwa tumaini yangu. Juu sioni hali yoyote. Sioni haki yoyote ikipatikana. Hadi mimi hapa nilipigiwa simu na Dennis Itumbi akiniambia rais anataka kukuongelesha mama. Nikashika simu akaongea, akaniambia mama Kennedy habari yako? Nikamwambia sio mzuri hata kidogo. Akaniambia sawa, nimesikia na nimeona na nitakuita. Tukae chini tuongee na nimekisua haki ya huyo mtoto imepatikana na nitakufanyia vile mimi nasafanyiwa kama mzazi. Nawaambia saini 1 year. Hakuna kitu imefanyika kwa hii Kenya. Msidi mkituombee. Ahadi yote tulipewa, ahadi yote nilipewa, hakuna yenye imefanyika. Kama sio Mungu. Kama sio Mungu. Mimi saa zingine nafikiria mimi ni kichaa juu nikitembea nafikiria Kennedy. Nastuka nimelia, sijui nalia, nastuka naongea peke yangu. Saa hii watoto wangu wakati kama hii weather ikiwa mbaya, wenye wanajua hiyo ugonjwa wanalalanga chini, wanaumwa. Mtoto anatoka nje tu akiwa ako sawa, akifika kwa nyumba analala eti mama naumwa na hapa, naumwa na hapa, na unampeleka hosi. Lakini wakati ule hata kama walikuwa naumwa, nilikuwa na ndoto, najua alikuwa amewapea promise mingi. Kennedy alikuwa na promise ile hata sijui nani atanimalizia. Alikuwa anawaambia, mnajua nini? Nyinyi mtaenda hospitali ile yenye wadosi wanaenda, nitakuwa nawapeleka. Na hii tu kichoro yangu mnaona, mtaishi maisha mzuri hata nyinyi. Na hii ugonjwa itadumu, mtapona. Juu mimi hapa Kennedy nitakuwa pilot. Aliniambia, mam, hata kama uko na wagonjwa nitakujengea nyumba, utaishi kwa nyumba yako. Mimi sitajenga kwangu kabla nikujenge. Usinione mimi sina umri, mimi ni bright. Nitakujengea na hiyo kichoro yangu. Lakini hakuna kitu, nimebaki hivi. Hakuna hata mwenye ananishika mkono. Jameni viongozi, hakuna hata mwenye amenishika mkono.